Ni rahisi kukubali kwamba wanadamu kote ulimwenguni wana mahitaji fulani ya kimsingi ambayo lazima yatimizwe ili kuhakikisha ustawi wao wa kibinafsi na wa ule wa pamoja. Historia zimetuonesha hivyo. Hata hivyo, bado tunaona kwa mifano kwamba sio rahisi sana kuunda jamii au jamii ambazo zinatimiza mahitaji haya kwa watu wao wote. Hivyo basi, leo nataka tuongelee swala la wanawake katika duru ya siasa. Kiujumla, uwakilishi wa wanawake bungeni umefikia kiwango cha juu kabisa, lakini bado lengo halijafikia katika kiwango kizuri. Kwa ufupi, wanawake wamebeba nusu ya idadi ya watu ulimwenguni na bado wametengwa sana na siasa na nguvu ya kufanya maamuzi. Jumuiya ya Mabunge Inter-Parliamentary Union IPU, ambalo ni shirika la kimataifa la mabunge, lilitoa ripoti yake ya hivi karibuni ya wanawake katika bunge siku chache tu kabla ya siku ya wanawake duniani mnamo Machi 8, na ilionyesha kwamba ulimwengu bado haujafikia ipasavyo lengo la 5 la Umoja Mataifa ambalo linataka usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake hasa katika siasa ifikapo mwaka 2030. Licha ya hivyo, habari njema ni kwamba kwa sasa wanawake wanachukua nafasi zaidi katika uongozi wa kiserikali ulimwenguni kote, na zaidi na zaidi kupata viti katika mabunge ya kitaifa. Na cha kufurahisha, kuna idadi nzuri ya nchi mbalimbali kote duniani zinazotekeleza ipasavyo na kuweka vipaumbele hasa kwa wanawake katika mabunge na siasa kwa ujumla ili kuhakikisha uwakilishi wa haki za wanawake. Ingawa uwakilishi huu umefikia hatua muhimu, wastani wa wanawake katika nafasi za ubunge umefikia asilimia 25.5 na kufikia zaidi ya robo kwa mara ya kwanza katika historia. Katibu mkuu wa IPU Martin Chungong alisema hayo alipokuwa akiwasilisha ripoti na kukazia kwamba bado ongezeko la uwakilishi wa wanawake halijafanyika haraka vya kutosha. Wakati bado tunaweza kuwa tumebakiza miongo michache kuweza kufikia lengo la kuona uwakilishi sawa wa bunge wanawake kote ulimwenguni, bado ni muhimu kutambua mchango na kupongeza jitihada ambazo zinafanywa na nchi ambazo kwa kiasi kikubwa zinatoa kipaumbele kikubwa na usawa wa kijinsia katika serikali zao. Makala hii itakwenda kuziangalia nchi 10 duniani zinazoongoza kwa kuwahusisha na kuwapa kipaumbele wanawake katika duru za kisiasa na kulingana na ripoti ya IPU, na zimeweka mfano mzuri kwa ulimwengu wote. Namba 1 ni Rwanda. Nchi hii ya Afrika Mashariki inaongoza ulimwenguni kwa asilimia 61 ya viti vyake vya ubunge vinavyokaliwa na wanawake. Chungong, ambaye ni katibu mkuu wa IPU, aliitaja Rwanda kama mfano wa kuigwa kwa kusimamia vizuri kiwango cha ushiriki wa wanawake katika serikali. Ukweli kwamba kuwa na nchi chache za Kiafrika katika 10 bora haimaanishi kwamba nchi hizo hazina mipango na mikakati ya kuleta usawa katika duru za kisiasa hasa kwa wanawake na hazifanyi vizuri kwa ujumla. La hasha, ni kwa sababu tu nchi zingine zimepanda viwango na kujidhatiti vyema katika suala hili. Kwa hivyo, wakati nchi zingine zinapanda juu, zingine zinashuka. Lakini haimaanishi kuwa hawafanyi vizuri inapokuja suala la usawa wa kijinsia. Kwa mfano, nchi nyingine ambayo ilikuwa na wanawake wengi katika viti vya ubunge barani Afrika ni Afrika Kusini, ambayo ilikuwa inashika nafasi ya 10 ulimwenguni, lakini imepoteza nafasi yake kwa Bolivia na sasa imekaa katika nafasi ya 12. Nafasi ya pili ni Cuba. Nchi hii ina asilimia 53 ya wanawake waliochukua viti vya ubunge. Cuba inabaki katika nafasi ya pili kwa mwaka mwingine tena. Ni moja ya nchi mbili kutoka visiwa vya Caribbean kuweza kuingia na kuwa kwenye orodha ya nchi 10 bora kuwekwa na IPU. Cuba imekuwa na misingi chanya ya usawa wa kijinsia katika duru za kisiasa hasa kwa wanawake, na ilipongezwa na umoja huo kwa kufanikisha na kudumisha usawa wa kijinsia. Namba 3 ni Jumuiya ya Falme za Kiarabu, UAE. Nchi ya tatu katika orodha ya nchi 10 bora katika kutimiza adhma ya usawa wa kijinsia kwa wanawake kwenye siasa na mabunge na imefanikiwa kupata usawa wa kijinsia bungeni ni Jumuiya ya Falme za Kiarabu, UAE, yenye asilimia 50 ya wanawake bungeni ikilinganishwa na asilimia 20 tu katika miaka iliyopita. Nchi hii ilifanya maboresho na mapinduzi ya kushangaza, ikitoka kutoka nafasi yake ya 85 ulimwenguni mnamo mwaka 2019 hadi nafasi ya 3 ulimwenguni mwaka huu 2021. Hii ilikuja kama matokeo ya Rais Sheikh Khalifa kuwataka wanawake kuchukua nusu ya viti vya bunge mnamo mwaka 2018. Namba 4 inashikiliwa na Nicaragua. Ripoti hii ya IPU ilieleza kuwa Amerika ni eneo linalopongezwa zaidi ulimwenguni linapokuja swala la uwakilishi wa wanawake katika siasa. Sio tu kwamba Nicaragua ina idadi kubwa ya wanawake bungeni, wanawake wamekuwa nguzo muhimu katika kuongoza upinzani dhidi ya udikteta wa nchi hiyo. Namba 5, New Zealand. Pamoja na Waziri Mkuu Jacinda Ardern kuchaguliwa tena kuwa kiongozi wa nchi hiyo, bunge la New Zealand likawa moja ya bunge lenye tofauti nyingi zaidi ulimwenguni, likiwakilisha sio wanawake zaidi tu, bali watu wengi wa jamii tofauti tofauti. Ardern mwenyewe aliandika historia wakati alipoteuliwa na kuwa kiongozi mwenye umri mdogo zaidi wa kike wa nchi hiyo mnamo mwaka 2017. Katika uchaguzi mkuu mwaka jana 2020, alikabiliana na kiongozi mwingine mwanamke na mbunge Judith Collins. Mexico. Mwaka wa 2018 nchini Mexico, wao wanaita Mexico, uliitwa mwaka wa mwanamke, na baadaye wanawake zaidi ya 3,000 waliingia katika kinyang'anyiro cha kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa mwaka huo. Nchi hiyo ilifanikiwa kuleta usawa wa kijinsia katika bunge lake. Mexico imeweza kuwahusisha zaidi ya wabunge wanawake kwa asilimia 48 tangu wakati huo. Namba 7, Sweden. Nchi ya Sweden inajisifu na kujitambulisha kama serikali ya kwanza ya wanawake duniani, na usawa wa kijinsia ni msingi wa maadili ya nchi na uamuzi wa jumla katika ngazi zake zote. Bunge la Sweden kwa sasa limeweza kuhusisha asilimia 46 ya wanawake bungeni. 8, Grenada. Moja kati ya nchi mojawapo katika visiwa vya Caribbean. Wanawake wanazidi kuwa sauti inaongoza huko Grenada, na tangu 2006 nchi hii ya Caribbean imechukua hatua za kisheria kuhakikisha usawa wa kijinsia kote nchini kwa lengo kuu la kutokomeza umaskini kati ya wanawake wa nchi hiyo. 9, Andorra. Andorra ina idadi kubwa ya wanawake na vijana bungeni, na wakati huo pia nchi hii imeunda njia kadhaa ya kuendelea kusimamia na kutekeleza ajenda za malengo ya kidunia ipasavyo katika kuhakikisha haki za wanawake. Viti vinavyoshikiliwa na wanawake bungeni vimeongezeka kutoka asilimia 32 mnamo mwaka 2019 hadi asilimia 46 mwaka huu. 10, Bolivia. Ikimtoa Afrika Kusini katika nafasi hii, nchini Bolivia wanawake walizidi wanaume kwa viti bungeni miaka 7 iliyopita, na nchi hiyo imekuwa moja ya mifano inayoongoza kwa wawakilishi na wanawake katika siasa tangu wakati huo. Nchi hii ilifika usawa wa kijinsia bungeni kutokana na sheria ya upendeleo ambayo ilitekelezwa mnamo mwaka 2010 iliyoinua kiwango kilichopo kutoka 30 hadi 50. Kwa kumalizia, tumeona ushahidi hata wa kihistoria katika nchi mbalimbali barani Afrika, Ulaya na kote duniani kwamba kuna nchi zimetoka kwenye mizozo na zimepata nafasi ya kujenga tena misingi mizuri na imara ya jamii, mifumo imara ya sheria rafiki na sera nzuri. Kuna nafasi kubwa ya kukuza usawa wa kijinsia, kwa sababu hii ni jambo ambalo limetamkwa katika kiwango cha kimataifa na ni fursa kwa jamii kwa ujumla kukaa chini na kusema hili ndio tunataka lifanyike katika nchi zetu kwa bidii zaidi.